Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Watukufu waumini, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia tukaweza kukusanyika katika taa ambayo yapenda. Tumshukuru kwa neema zake, ametuwezesha tukakusanyika katika moja katika majumba zake. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba leo mimi na wewe tuko katika taa ya kuhudhuria majalisi dhikr, vikao vya dhikr. Hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amenipa mimi na kukupa wewe hivi leo. Na namwomba Allah kama alivyotuneemesha sisi kwa hii neema atutakabalie.
Allahumma amin.
Ikiwa leo tumekusanyika katika nchi hii ya Burundi katika Masjid al-Hikma inayoongozwa na Sheikh Ismail Gogos, sio? Gogos ni jina mzee?
Eh, naam. Jina babu yangu.
Babu yako?
Eh.
Naam. Sheikh Ismail Gogos Al-Qari,
Hayak Allah Sheikh.
Allah yahfadhuk.
Allah hayy.
Na ni fakhri kubwa leo nimeweza kukutana na moja katika wasomi ambao waliotangulia katika nchi hii ya Burundi.
Naam.
Nafikiri Sheikh yuko katika level ya waliotangulia kama kina Sheikh Yusuf Allah yarhamu, sio?
Naam. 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 Naam.
Namwomba Allah umri wake uliobakia amtilie baraka na amtakabalie, na namwombea dua moja na naomba nyote muitikie.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Namwomba Allah mpe husnul khatima, namwomba Allah mpe mwisho mwema, na khairi aliyofanya Allah mtakabalie, na umri uliobakia Allah amtilie baraka, ampatie afya katika mwili.
Ya Rab. Allahumma amin. Allahumma amin. Ya Rab. Allahumma amin.
Ni hali ya haraj kuona wazee waliokutangulia ambao wanaweza kukuzaa wamekaa kukusikiza. Na sisi kule kwetu wazee waliotutangulia huwa tunaita as-sabiquna al-awwalun.
Ay wallah.
Na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyowapatia wao thabat katika dini na kueneza dini, na sisi ambao tunaanza da'wa Allah tujalie na sisi.
Allahumma amin ya Rab. Allahumma amin.
Watukufu wa Islamu, leo nilipokuwa na mandugu ambao tuliotoka Kenya pamoja, niliwaambia kuna maudhui nimepangia zaidi ya miaka 5. Nikafikiria nikasema leo imefika siku ya kuzungumzia maudhui hii, kwa sababu kila wakati nasema nitakuja niangazie insha Allah hii maudhui, na leo ndio imefika siku yake. Maudhui yenyewe nataka uisikize kwa umakinifu, kwa sababu iko na maalumat nyingi, na nataka utege sikio kwa sababu kuna makosa yanayofanyika katika maudhui ambayo nitakayoangazia. Maudhui yenyewe ni aina tatu za ndoto unazoziona katika usingizi. Unapolala usiku au unapolala mchana, wewe huota ama ukaoteshwa ama ukawa na ndoto ndani ya usingizi. Na ndoto hii ina maana yake na ina tafsiri yake. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba kila aina ya ndoto unayoona ni aina tatu. Ima ni ndoto ujumbe kutoka Allah kwako, ama ni sheitani ya kuchezea, ama aina ya tatu ni mambo ambayo unayofanya mchana, ikifika usiku waota. Na kila ninapoangazia hii maudhuu nasema insha Allah nitakuja nitaangazia, na leo imefika wakati wake. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala niwafikie na atutilie tawfiq.
Allahumma Allahumma
Ndoto imetajwa katika Qur'ani, katika kisa cha Nabillahi Ibrahim alayhi salam, katika kisa cha Nabillahi Yusuf imetajwa mara tatu, katika Sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndoto imeangaziwa mara mbili katika Qur'an. Ama Nabillahi Ibrahim alayhi salam, mwajua pindi alipolala akaota amchinja mwanawe, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Safat, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin falamma aslama wa tallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Ru'ya imetajwa na ulama wanasema ndoto huitwa kwa lugha ya Kiarabu imma ru'ya au al-hilm, lakini sana sana ru'ya inatumika katika ndoto nzuri na hilmu inatumika katika ndoto mbaya. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema ar-ru'ya as-sadiqa au ar-ru'yatu as-sadiqatu min Allah wal-hilmu min ash-shaytan. Ar-ru'ya as-sadiqa min Allah wal-hilmu min ash-shaytan. Sasa ulama wakasema farru'ya allati tudaf ila Allah ta'ala la yuqalu laha hilm. Ru'ya ambayo imetoka kutoka Mwenyezi Mungu unayoota hujulikana kama ru'ya, haitwi hilm. Wallati tudafu ila ash-shaytan la yuqalu laha ru'ya. Na ndoto mbaya ima ni shetani ya kuonesha mambo katika usingizi, haitwi hilm, haitwi ru'ya, yaitwa haitwi afwan, haitwi ru'ya, yaitwa hilm. Kwa hivyo hii ni ilmu daqiq ulama wa tafsiri wametaja. Ndio maana katika visa vya mitume katika Qur'ani utaona qad saddaqta ar-ru'ya wala laysa qad saddaqta al-hilm. Sijui kama tumefahamu au al-hilm.
نعم.
Na kisa cha Nabillahi Yusuf alayhi salam imeangazia ndoto mara tatu tena. Mara ya kwanza ni yeye mwenyewe alipoona akisujudiwa na jua na mwezi na nyota 11. Inni raaitu ahada ashara kawkaba wash-shams wal-qamar raaituhum li sajidin. Raait ru'ya. Kadhalika ndoto ya yule mfalme aliona ng'ombe wa saba waliokuwa ni wembamba, wa kila ng'ombe wa saba walionenepa, na sumbula ni ngano saba zilizostawi na saba zilizokauka. Watu wakamwambia adghathu ahlam, hawakusema ruya, kaambia hizi ni vitu shetani ya kuchezea, ndio maana ikaitwa hilm. Na ndoto aina ya tatu iliyoangaziwa katika kisa ya Nabillahi Yusuf alayhi salam katika Qur'ani ni wale wafungwa wawili ambao tutakuja tutawaangazia kwa undani. Kuna siri kubwa katika kufasiri ndoto, namna alivyofasiri Nabillahi Yusuf. Kwa hivyo ndoto imeangaziwa katika hali tatu au katika sehemu tatu katika Qur'ani inapoangazia kisa cha Nabillahi Yusuf. Kadhalika katika Suratul Anfal ilipokuja katika kisa cha ilipotokezea vita vya Badr, Ar-Rasul alioteshwa akaota, Mwenyezi Mungu akaangazia katika Suratul Anfal. Kadhalika nusra iliyokuja kabla fathu Makka, Mwenyezi Mungu ameangazia katika Suratul Fath, Allah akizungumzia ndoto aliyoota Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad sadaqa Allahu ru'ya bilhaq,
صدق الله رسوله.
laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaq latadkhulunna almasjida alharama insha Allah. Sasa hii ni ndoto aliyoota Mtume na Allah ameangazia katika Qur'ani, kiasi cha kuwa Masahaba ridwanullahi alaihim walifurahia ndoto zote mbili, na Rasul alifurahia. Ama Suratul Anfal Allah alimpatia nusra, ama katika Suratul Fath Allah alimpatia nusra. Hasa hizi ndoto zingine hutoka kutoka Mwenyezi Mungu kama mwongozo, kama bishara, na si katika Qur'ani peke yake, katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama al-Qur'ani, ndoto imeangaziwa katika kisa ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam, katika kisa ya Nabillahi Yusuf mara tatu alayhi salam, katika sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeangaziwa yote katika Qur'ani. Ama katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi, kujieleza yeye ni nani, akasema inni Abdullah wa khataman nabiyyin wa da'wati abi Ibrahim wa bisharati Isa bi wa ru'ya ummi allati ra'at kadhalika ummahatu nabiyyin tarain. Alijieleza Mtume Muhammad yeye ni nani, akasema inni Abdullah, mimi ni mja wa Allah, wa khataman nabiyyin, na mimi ndo mwisho wa mitume wote, wa da'watu abi Ibrahim, na mimi ndo dua aliomba Nabillahi Ibrahim aliposema wab'ath fihim rasulan minhum. Alipojenga al-Kaaba Nabillahi Ibrahim pamoja na Nabillahi Ismail alayhim assalam, aliomba dua akasema, ya Rab, na kuomba tuneemeshe, jalia iwe hii nchi baladan amina, warzuq ahlahu, na uwapatie riziki, na ujalia patikane mtume miongoni mwao. Aliposema wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayati, ewe Mola, najalia patikane mtume awe ni miongoni mwao. Sasa Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ana da'watu abi Ibrahim, mimi ndo dua ya mtume Ibrahim, babangu Ibrahim. Asema ana Abdullah, inni Abdullah wa khataman nabiyyin wa da'watu abi Ibrahim wa bisharatu Isa bi, na Nabillahi Isa alitoa bishara, yati min ba'di ismuhu Ahmad. Asema ile bishara aliyotoa kwamba atakuja mtume ndo mimi, bishara aliyotoa Nabillahi Isa. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Asema ana bisharatu Isa bi, mimi ndo bishara Nabillahi Isa. Kisha mahali shahid tunapotaka, wa ru'ya ummi allati ra'at, na mimi ndo ndoto aliyooteshwa mamangu. Wakadhalika ummahatu nabiyina tarain, na kadhalika mama zake mitume wote wanakuwa ni wenye kuoneshwa ndoto kuhusiana na mimba waliobeba, ya kwamba mimba hii na mtoto huyu uliombeba katika tumbo yako si mtoto wa kawaida. Walikuwa wakioneshwa ndoto mama zake mitume wote. Maryam alayhi salam alioneshwa ndoto hii kwamba mimba uliyobeba huyu ni Isa, ni mtu special. Kadhalika Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mamake Amina binti Wahab alioteshwa kwamba hii mimba si mimba ya kawaida. Ulama wakasema alioneshwa nini Amina binti Wahab ummu nabii sallallahu alayhi wasallam? Qalu tara manaman ala anna ma fi batniha lahu sha'n, anaoneshwa katika ndoto kwamba kile ulichobeba ndani ya tumbo yako, basi ujue ya kwamba huyu mtu ama huyu mtoto atakuwa ni mtu muhimu sana. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam, wa inna umma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ra'at hina wada'athu nuran adaa'at lahu qusur ash-Sham. Na pindi alipojifungua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mamake Akaoneshwa nuru katika ndoto, akaoneshwa nuru ambayo iliyosambaa mpaka ikafika Sham. Nuru inayotoka kutoka tumbo yake, akaoneshwa katika ndoto nuru hiyo kutoka Maka Madina imefika mpaka Sham, mwangaza kama vile jua ikitoka huweka mwangaza, basi nuru kutoka tumbo yake ilikuwa inaonyesha hivyo, alioteshwa. Sasa hii ndoto ni bishara. Kila mtume aliyezaliwa mamake alionyeshwa jambo muhimu kuhusiana na mimba aliyobeba. Watukufu wa Islamu, masahaba pia waliota. Tumetaja ndoto katika Qur'ani na Sunna, na masahaba pia waliota, wakaonyeshwa ndoto aina tofauti tofauti. Lakini kwa sababu nina mengi ya kusema, nitataja ndoto moja peke yake ya masahaba. Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu ardah aliota ndoto ya ajabu. Alipohamia Mtume sallallahu alaihi wasallam mji wa Madina, akafanya hijra, alijenga msikiti kabla hajajenga nyumba yake, akatanguliza nyumba ya Allah kabla nyumba yake. Alipoujenga msikiti kwa mara ya kwanza, Waislamu waliweza kuswali Jum'a wa jamaa, Jum'a wa jamaa. Hii neema tuliyokuwa nayo sisi ya kuweza kuswali magharibi pamoja, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba miaka 13, neema hii ya kuswali jamaa walikuwa hawana. Walikuwa wakijificha wakiswali kando kando, wawili wawili, watatu. Sana sana walikuwa wakikutana katika nyumba ya Abubakar, lakini wakiwa wadogo, idadi yao ndogo. Hasa maadamu wamekutana mji wa Madina na hakuna cha kuogopa, wakajenga msikiti, wakawa wanaswali. Wakikutana msikitini, sasa watu wanapishana. Vipi? Tushaswali nyinyi mchelewa. Vipi? Tushaswali mmechelewa. Hasa wakaulizana, Ar-Rasul akawashauri kama Mwenyezi Mungu alivyomwamrisha, wa amruhum shura bainahum. Hii swala naona kama ambaye hatuwezi kutoa ilani, kwa hivyo tufanyeje ili tutoe ishara ya kwamba wakati wa swala umefika? Na kulikuwa hakuna adhana hapo. Kila mmoja akatoa fikra, mwingine akasema tutumie kengele. Mwajua kengele sio?
Naam.
Kwa wale ambao waliosoma shule wanajua kengele ikipigwa hisa imeisha. Wengine wakasema la, tutumie buk. Buk ni tarumbeta. Mwajua tarumbeta sio?
Naam.
Wanaipuliza kama vile Mayahudi wanavyopuliza. Wengine wakasema tufanye kama vile Wakristo. Kila mmoja akaja. Mwingine akasema la, tupige ngoma. Naona watu wa Burundi ni watu wa kupiga ngoma, sio?
Naam.
Wengine wakasema la, tuwashe moto. Sasa kila mara tano kwa siku mtawasha moto mbali watu waone. Katika hali ya kushauriana, mwisho wakakubaliana, wacha tutafute kengele. Wa huwa an-nabii sallallahu alayhi wasallam kana yakrah, alikuwa hapendezwi na hii fikra, lakini maadamu imepita katika shura akasema sawa. Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu alipofika nyumbani, hili wazo kila mmoja asema tufanyeje, tufanyeje. Akalala. Alipolala akajiwa na watu wawili katika ndoto, waliokuwa na sura nzuri, waliovaa mavazi mazuri, wakamchukua. Na hawa watu walikuwa wamebeba kengele. Akawaambia, si munipe hii kengele na muniuzie. Akaulizwa, watakia nini hii kengele? Katika ndoto eh? Akasema, nataka kuinunua nipate mimi hiyo thawabu, nimpelekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitumie kama ilani kuonesha kwamba wakati wa swala imefika. Ikifika alfajiri wapiga kengele, ikifika dhuhuri wapiga kengele, ikifika magharibi wapiga kengele, ikifika ishai wapiga kengele, ikifika alasiri wapiga kengele. Wale wakamwambia, la, tutakupa fikra bora zaidi. Akauliza, fikra gani?
Akamwambia ikifika wakati wa swala, waonaje useme maneno haya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Na ikifika wakati wa kusimamisha swala, watu washakusanyika, umewaita hayya ala salah, hayya ala al-falah. Ikifika wakati wa swala utaqimu kuonesha kwamba iqamati sala imefika. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Baada ya kuota hiyo na maneno hayo kuambiwa, akazinduka kutoka usingizi. Akaenda Abdullah ibn Zaid mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
akasema, ya Rasulullah, kuna ndoto nimeota, nataka nikueleze na nataka unipe maana yake. Akamweleza ndoto kwamba aliona watu na walikuwa na kengele, wakasema niuzie. Akamweleza kisa yote mpaka adhana akamweleza na iqama akamweleza. Ar-Rasul akafurahi, akasema innaha ru'ya haqqun insha Allah, hii ni ndoto ya haki imetoka kutoka Mwenyezi Mungu, na wale wawili uliowaota ni malaika wametumwa, kwa hivyo hatutumii tena kengele.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akamuuliza Abdullah ibn Zaid, bado wakumbuka maneno ulioambiwa katika ndoto? Akamwambia naam, nakumbuka. Akamwambia mualqiha ala Bilal fa innahu anda minka sauta, mweleze Bilal kwa hakika ana sauti ya juu zaidi. Hasa na kweli wafanana na Bilal, mashaallah.
Ya sasa
Njoo karibu sheikh.
Mwenyezi Mungu.
Sasa shikilia. Shikilia, njoo karibu sheikh.
Naam.
Hasa kama Sheikh yuadhini, akamwambia waweza kumnong'ozea kwa masikio? Akamwambia naam, naweza. Sasa akamwambia mfundishe. Ashika. Sema Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar.
ashhadu an la ilaha illa Allah,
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 ashhadu anna Muhammadan rasulullah,
ashhadu anna Muhammadan rasulullah,
ashhadu anna Muhammadan rasulullah,
ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
hayya ala salah,
Hayya ala salah,
hayya ala salah,
hayya ala salah,
hayya ala al-falah,
hayya ala al-falah,
hayya ala al-falah,
hayya ala al-falah.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar,
la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sababu ya Rasul kumchagua Bilal alisema fa innahu anda minka sautan, ana sauti ya juu na sauti ya kuvutia zaidi.
Allahu akbar.
Kwa hivyo dhalika fadlullahi yuti man yasha. Na sura pia ni kama za Bilal, mashaallah.
Jazakallah khair. Ya salam, barakallahu fik.
Allahumma barik, Allahumma barik.
Allah yarda, jazakallah khair ya Sheikh.
Kwa hivyo hii ndio ilivyokuwa. Hasa Umar radhiyallahu anhu jaa wa huwa yajurru thiyaba, akaja kama abeba nguo yake akimbia, akasema ya Rasulullah, hii ni nini? Akamweleza hii ni fikra iliyotoka kutoka Abdullah ibn Zaid, na fikra hii imetoka radhiyallahu anhu baada ya kuota.
Radiyallahu.
Akamweleza yote. Umar radhiyallahu anhu akasema wallahi nimeota vile vile alivyoota.
Ya subhanallah.
Ar-Rasul akatoa akafurahi akasema innaha ruya haqqun insha Allah, hii ni ndoto ya haki.
Allahu akbar.
Kwa hivyo hii ndoto Wajua wengine waweza kusema namnong'onezea Sheikh na mtoa majini na mashetani.
يا سبحان
Wajua mtu akiwa na mapepo anaadhiniwa kwa masikio, lakini namfundisha na simfundishi na, yani nilitaka kudemonstrate vile alivyofanya Abdullah ibn Zaid.
الله يبارك فيك. جزاك الله خير. عجيب عجيب، زين زين يا شيخ.
Kwa hivyo watukufu wa Islamu, ndoto ina umuhimu katika dini yetu, lakini ndoto hii huwa ni tofauti kulingana na watu. Mimi naweza kuota jambo na mwenzangu akaota hilo hilo jambo, lakini haimaanishi tafsiri yake ni sawa. Sijui kama inaeleweka. Takupa mfano. Katika wema waliotangulia kulikuwa na msomi mmoja ambaye Allah alimfungulia ufahamu wa kufasiri ndoto. Naam, Sheikh amjua, aitwa Ibn Sirin. Ibn Sirin rahmatullahi alayhi alikuwa na elimu ambaye Allah alimfungulia ya kufasiri ndoto.
رحمة الله عليه.
Akajiwa na watu wawili walioota ndoto moja. Akaja mmoja akasema, yabna Sirin, mimi nimeota na adhini. Wa pili akaja akasema, yabna Sirin, na mimi pia nimeota na adhini. Akamwambia wa kwanza, wewe utaenda haji. Akamwambia, wewe ni mwizi, utakatwa mkono.
يا سبحان الله،
Akaulizwa, kwa nini umefasiri hivyo? Akasema maneno haya, qala atahu rajulan kullu wahidin minha yadhkuru annahu ra'a fi almanami annahu yu'adhdhin faqala lilawwal anta tahuj wa qala lilakhar anta tasriqu fatuqta' yadak faqila lahu kayfa dhalik, wewe mbona ndoto na ina moja wafasiri? Qala raaitu ala alawwal alamat as-salah fata'awwaltu qawlu Allah ta'ala wa'adhdhin fi an-nas bil hajj fahadha yahuj wa ra'aytu ala ath-thani alamat al-khubth wal-fujur
يا سبحان الله، والعياذ بالله، والعياذ بالله.
wal-'iyadhu billah فأولت قوله تعالى ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. Akasema huyu wa kwanza alikuja, nimeona alama za khairi na mtu wa khairi na mtu wa taa na mtu wa ibada, akiwa yuadhini, nikafasiri maneno ya Mwenyezi Mungu, waadhin fi nnasi bilhajj, alivyoambiwa Nabillahi Ibrahim, waite watu hayya ala alhajj, hayya ala alhajj. Nabillahi Ibrahim aambiwa simama juu ya jabali, waite watu njooni ala alhajj. Akasema Nabillahi Ibrahim, ya Allah, hakuna mtu atanisikia. Akaambia wewe sema alaina albalagh, sisi tutafikisha. Na naam, Allah alitufikishia. Ndio maana tukienda haji tutasema labbaik, tumekuitikia ya Allah, kwa sababu ya mwito Nabillahi Ibrahim. Maadamu huyu aliota yuadhini, basi yeye yuenda haji. Amma thani au amma al-akhar, ama huyu wa pili, raaitu fi alamatu al-khubthi wal-fujur, nimeona katika uso wake uso wa shari na machafu na maovu wa maasia. Nikafasiri maneno ya Mwenyezi Mungu pindi Nabillahi Yusuf alayhi salam alipotangazia watu na kutoa mwito ya kwamba baina yenu kuna mwizi, akaambia na huyu basi atakuwa mwizi na atakatwa mkono. Kwa hivyo ndoto ni moja, tafsiri ni mbili, na yote ni kulingana na aliyeota. Nafikiri imefahamika. Nukta nyingine muhimu kuhusiana na ndoto, ndoto ni aina ya wahi, ni aina ya wahi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, arruya alhasana min arrajuli salih juz'un min 46 juz'an min an-nubuwah. Ndoto anayeota mtu mwema ni ndoto ambayo mmoja wenu aona moja katika aina ya wahi 46 katika khairi ambayo niliyobahatika kupata katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna msomi mkubwa wa hadithi.
Ajulikana kama Sheikh Abdul Al-Allama Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, babake Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr.
الله يحفظه حفظا دائما.
Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema.
اللهم آمين.
Na watu wote waliotoka Madina wanamjua, na tulibahatika kukaa chini yake kusoma hadithi.
نعم نعم.
Sheikh amjua. Na watu wa Madina wako wapi bwana? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na sote Allah tujalie tuweze kwenda Maka na Madina kwa ibada ya haja na umra.
اللهم آمين يا رب يا رب.
Hasa huyu Sheikh msomi ni msomi mkubwa wa hadithi. Nakumbuka aliposherehesha hadithi hii asema inachokusudiwa kwamba wahi au utume umegawanyika sehemu 46, inarudia miaka aliyokuwa ametumilizwa Mtume Muhammad kama mtume. Miaka mingapi alikuwa Maka? 13. Na miaka mingapi alikuwa Madina? Yote ni ngapi? 23 mara mbili, 46. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochaguliwa kuwa mtume aliandaliwa kisaikolojia. Miezi 6 ya kwanza kabla Jibril hajakuja, miezi 6 ya kwanza, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala usiku akiota, asubuhi kafalaq as-subh, vile vile alivyoona usingizi yatokezea vile vile. Hasa ikawa hii Ar-Rasul ashangaa, mbona niko hivi? Kwa lugha ya Kiingereza kuna kitu inaitwa deja vu. Mwashai kusikia deja vu? Deja vu ni kitu waota au ni jambo washuhudia, wasema hii siku kamba inajirudia tena. Sijui kama ushaona. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa deja vu. Kumbe hii siku ushawahi kuota. Na subhanallah, nimekuja Burundi, niliota kwamba nitakuja Burundi. Wa Rabbi, jana kulikuwa na tukio, nasema mbona hii inatokezea hivi? Nikakumbuka niliota hivyo. Na sisemi mimi ni mtume lakini hii ni jambo ambalo hutokezea katika maisha ya wanadamu. Hata makafiri huwapata. Hii hujulikana kwa lugha ya Kiingereza kama deja vu. Hasa hii inapojirudia kila saa, waona kwamba hii siku inarudia vile vile, ni kwamba uliwahi kuota siku kama hii. Watukufu waumini, miezi 6, sehemu moja ya 46 ya utume, bila kukosea, alikuwa akilala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiota asubuhi vile vile alivyoota yatokezea kwa muda mfululizo miezi 6. Ar-Rasul akajua kwamba hapa si jambo la kawaida.
صلى الله عليه
Kwa hivyo mtu asiwe ni mwenye kusema uongo, nimeota kitu ile hali hajaota. Ni katika makosa na madhambi makubwa, kwa sababu ndoto ni aina ya utume. Na mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kusema uongo, nimeota kitu fulani ili hali hajaota, abeba madhambi makubwa. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man tahallama bihilmin lam yarah kullifa an ya'qida baina sha'iratayn wa lan yaf'al.
صلى الله عليه
Hadith rawahu al-Bukhari. Yeyote ambaye atakayedai ameota kitu ili hali hajaota, basi itakapofika siku ya Kiyama ataambiwa chukua shaira. Shaira ni ngano, shairatain, ngano mbili uziunganishe ziwe moja. Utaweza kuifanya iwe moja? Haiwezekani. Kumaanisha ni challenge ambayo utafeli na itakuwa sababu ya wewe kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu asidai katika maisha yake nimeota kitu ili hali hajaota, ni katika madhambi makubwa, kabair dhunub. Watukufu wa Islamu, madamu tumejua ndoto tunayoota ni aina ya utume, hii haijaisha na zama za mtume, inaendelea ndoto hii kuja hasatan kwa waumini ambao wana tabia ya kusema ukweli. Asema sallallahu alayhi wasallam, asdaqu nnasi ru'ya asdaquhum haditha, yule mtu ambaye ndoto yake huwa ya ukweli vile vile Ni yule ambaye anayekuwa mkweli katika matamshi yake, hajui kusema uongo. Hasa hii ndoto bado ipo kwa waumini na itaendelea kuwa mpaka kiyamu saa, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, lam yabqa min an-nubuwati illa al-mubashirat, hakuna utume utakaobakia isipokuwa ni bishara ambayo inayopatikana katika maisha ya waumini. Akasema sallallahu alayhi wasallam, inna ar-risalata wan-nubuwati qad inqata' au qad inqata'at fala nubuwata ba'di, utume na ujumbe kutumwa na Mwenyezi Mungu kwa waja wake imeisha, hakuna wahi yashuka tena. Fala nubuwata ba'di, na hakuna utume baada kwangu. Fashaqa dhalika ala nas, watu wakasema hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatim an-nabiyyin au khatim al-anbiya, na hakuna Qur'ani inashuka wahi mwisho ni hii. Akaambia naam. Jamaa waliokuwa pale masahaba wakahuzunika. Kisha Rasul akawapatia bishara, lakini almubashirat, kutakuwa na bishara za wajia nyinyi. Faqalu, wakasema ya Rasul Allah, wama almubashirat, wakusudia nini hizi bishara? Akasema sallallahu alayhi wasallam, ru'ya almuslim wa hiya juz'un min ajza'i nubuwah, ni ndoto za bishara mumin hupata katika usingizi wake anapolala, na hii ni katika bishara. Akafasiri maneno ya Mwenyezi Mungu, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, kuna bishara waumini hupewa kutoka Mwenyezi Mungu duniani na akhira. Akhira tushajua hizo bishara. Dunia bishara inayokusudiwa katika aya hii nini? Qalu arru'ya saliha yaraha muslimu au tura lahu, ni ndoto nzuri anayoona Muislamu inayomhusu, ama ndoto Muislamu mwenzake yaona kuhusiana naye. Jana nilikuota hivi na hivi, yambashiria ndoto aliona kuhusiana naye. Hii ndo bushra fil hayati dunya. Kwa hivyo hii bishara ipo bado, hii bishara ipo bado. Nafikiri nukta hii imefahamika. Tuje katika nukta muhimu, aina ya tatu za ndoto. Unapoota ndoto ni aina tatu. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna ru'ya thalath, ndoto unayoota ni aina tatu. Minha ahawilun min ash-shaytani liyahzuna bihi ibni Adam, moja ni vitimbi na mambo ya kutishia na mambo ya kuhuzunisha. Shetani humshawishi mu'min katika usingizi ili akose raha na apate huzuni. Na shetani katika mambo ambayo shetani yafurahia ni wewe ukose raha na uwe na huzuni. Ar-Rasul atueleza sallallahu alayhi wasallam, na kabla hapo Mwenyezi Mungu ametueleza katika suratul Mujadala, innama najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu.
Sallallahu alaihi
Hamu kubwa shetani ni ukose raha, kwa sababu asema Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, hakuna ghanima. Mwajua ghanima sio? Hakuna ngawira, mwajua ngawira sio? Hakuna jambo ambalo yalirukia na kulipokea shetani na kufurahia kama apate roho ya mu'min iliyojaa huzuni, kwa sababu atamchezea anavyotaka,
wasallam.
atamchezea anavyotaka. Msiba unakupata, atakuchezea vizuri, atakurusha kama mpira inavyorushwa, mpira inavyopepetwa kwa miguu, atakuchezea vitu viwili, labda ni mibabil faida. Hali mbili mwanadamu akiwa ndani yake, hali mbili mwanadamu akiwa ndani yake, amempatia fursa shetani kumchezea anavyotaka. Mshaona remote ya TV sio? Anayekuwa ni mwenye kuangalia TV na ana remote kwa mkono wake, hubadilisha anavyotaka sio? Na hupeleka anavyotaka sio? Hali mbili ukiwa ndani yake, wewe ni remote katika mkono wa shetani, ya kupeleka anavyotaka. Hali ya kwanza ni hali ya huzuni. Unapokuwa na huzuni, Sheitani umempatia fursa, anakukontrol na kukufanya anavyotaka. Hali ya pili, ulama wanasema ni hali ya ghadhabu. Unapokuwa na hasira ajabu, basi umempatia shetani fursa akurusha anavyotaka. Hasa katika mbinu shetani hutumia ili uwe na huzuni, ili ukose raha, ili apate fursa ya kukuchezea anavyotaka moyo wako unapokuwa na huzuni, ni kwamba unapolala ya kuletea ndoto mbaya mbaya. Na sababu ya kuletea hizi ndoto mbaya, ili ukiamka ukose raha. Ni adui ambaye uadui wake uko wazi. Ash-shaytan, Allah subhanahu wa ta'ala asema inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Ni adui, ni adui, msimfanye rafiki, bali na nyinyi pia mfanyeni adui. Kwa hivyo baadhi ya ndoto unayoota yanayokupa huzuni ni ndoto kutoka shetani. Waona mtu ameamka hana raha, washangaa neema aliyokuwa nazo, lakini kumbe alipata mgeni alipokuwa ndani ya usingizi, na ni shetani amemletea mambo yenye kumkosesha raha. Na nitawaeleza, ukiona ndoto aina hii, kuna mwongozo Mtume ametupatia ili usidhurike. Mko tayari kupokea? Sasa tumesema ndoto aina ngapi? Nitawaeleza namna ya kudili na ndoto ya shetani. Aina ya pili ya ndoto, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna ru'ya thalath minha ahawilu min ash-shaytani liyahzuna biha ibn adam wa minha ma yahumu bihi ar-rajulu fi yaqadhatihi. La pili ni mambo ambayo yanakuhusu wewe unapokuwa macho mchana. Yani kuna aina ya shughuli wafanya inakushughulisha akili na wakati wako mpaka usiku waota hiyo shughuli. Mfano wewe umeshughulishwa na mambo ya ndoa na msichana umfikiria, wataka kupeleka posa, wapeleka mahari, usiku ukalala uko ndani ya harusi. Ndoto hiyo imesababishwa na shughuli iliyokuwa ukifanya mchana. Usije ukamwendea msichana ambaye umempenda ukamwambia wallahi Allah ameniotesha mimi nakuoa, nimeota. La, ni saa zingine ni mambo ulikuwa ukifikiria sana mchana. Kile ambacho kinashughulisha akili yako na shughuli iliyokuwa yani wafikiria na mawazo, ukalala na hiyo mawazo, hayo mawazo yatakuja pia katika usingizi. Hasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wa minha ma yahumu bihi ar-rajulu fi yaqadhati. Na aina ya pili ya ndoto ni ndoto iliyosababishwa na mambo yaliyokushughulisha akili mchana. Nafikiri tushai kuota mambo ambayo yanatushughulisha, sio? Ahsante. Aina ya pili ya ndoto. Aina ya tatu, fayarahu fi manamihi wa minha juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Aina ya tatu ya ndoto ni aina ya nubuwa, ya utume, aina ya wahi ya kipekee, na hatuwezi kuita wahi. Na tumesema wahi imegawanyika sehemu 46. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, fayarahu fi manami, asema aona katika ndoto yake, wa minha juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Ni aina ya bishara kutoka Mwenyezi Mungu, ni aina ya mambo Allah humfungulia mja wake katika ndoto, na hii ni kwa waja wema, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Nafikiri tumefahamu aina tatu za ndoto. Na hii aina ya tatu, ndoto nzuri, ina mwongozo wake, kama alivyoota Nabillahi Yusuf, inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Akaitwa na babake akamwambia, la taksus ru'yak, hii ndoto usimwambie mtu. Kwa nini? Alijua hii ni bishara na alijua maana yake, na hii ni bishara kutoka Mwenyezi Mungu. Japokuwa Nabillahi Yusuf Alipoota ndoto hii alikuwa ni kijana mdogo, hata hajabalighi. Alikuwa ni kijana mdogo ambaye hajafanya nini? Hajabalighi. Hii ni bishara kutoka Mwenyezi Mungu, na hii bado ipo na itaendelea kuwa mpaka kiyama saa, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotupatia mwongozo huu, akasema walipoambiwa kwamba hakuna mtume atakayekuja baada yangu na hakuna Jibril kushuka na wahi, lakini bishara ndio iliyobakia.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa ru'ya muslim ni ndoto anayoota Muislamu. Ndipo ulama wakasema hii ndo aina ya tatu ya ndoto anayokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndoto ni aina ngapi? Ndoto kutoka nani? Na ndoto kutoka nafsi yako, mambo yamekushughulisha. Ndoto ya kwanza kutoka nani? Ndoto aina pili, kitu iliyoshughulisha nafsi yako na akili yako. Na ndoto aina tatu kutoka nani? Shetani. Nafikiri imefahamika. Niruhusu niende katika nukta nyingine. Hii ndoto kutoka shetani hujulikana kama adghathu ahlam, talaubu shaitani, shaitani kukuchezea. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kuuliza masahaba nani aliota baada salati al-fajr.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alikuwa na mwongozo na nidhamu, ataswalisha salati al-fajr kisha ageuke kuangalia waumini kama ni vile nilivyogeuka kuangalia nyinyi. Akimaliza adhkar, masahaba watamzunguka kwa halaka, kisha atauliza man raa minkum ru'a, nani kati yenu aliota, nimpatie maana yake na tafsiri yake. Si ni mtume wa Allah, ajua maana ndoto. Akawa ni mwenye kuwauliza. Hasa hii ndio ilikuwa hali yake. Siku moja akaja mtu akasema, nimeota kichwa changu kimeanguka chini, kichwa kinabiringika, yani kinazunguka na mimi naifuata kichwa changu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, idha la'iba ash-shaytani bi ahadikum fi manami fala yuhaddithanna bihi an-nas, Shetani akija kuwachezea nyinyi katika ndoto zenu, msije kutuhadithia hizi, hizi hazina maana, ni mchezo shetani wawachezea. Na we hauna uwezo wa kuzuia ndoto hizi, na ndoto zingine za tishia na ndoto zingine hazifurahishi. Mwongozo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi tunapokuwa ni wenye kuona ndoto isiyokuwa sawa ni ifuatayo. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
idha raa ma yakrahu falyata'awadh billahi min sharriha wa min sharri ash-shaytan walyatfil thalathan wala yuhaddith biha ahadan fa innaha lan tadurruhu. Mmoja wenu anapoona mambo ya kutishia mpaka inamtia huzuni, mpaka yamtia hofu, wafukuzwa na mnyama, waona mambo mabaya, waona giza, waona kamba ile yote wakimbia, waona kamba wafukuzwa, mambo ambayo haya ni mambo kutoka shetani. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwongozo ni kwamba idha raa ma yakrahu, ukiona mambo yasiyokufurahisha, bali saa zingine waona mambo ya huzuni, fulana amekufa, janaza yake umehudhuria, na mtu yuko hai, waamka una huzuni. Jambo la kwanza sema falyata'awadh billahi min sharriha wa min sharri shaitan, muombe Allah akuepushe na shari ya hiyo ndoto na shari ya shaitani. Mwongozo wa kwanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwongozo wa kwanza. Mwongozo wa pili, waliyatful thalatha, na awe ni mwenye kupuliza na kutema mara tatu, katika baadhi riwaya fi yasari au katika upande wa kushoto, A'udhu bil, umelala umeshtuka, a'udhu billahi minash shaitani rajim, mara tatu, mara tatu wafanya. Na hii ndo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, wala yuhaddith biha ahada, na usimweleze mtu yoyote. Ukifanya hayo mambo matatu ukafuata mwongozo, fa innaha lan tadurru, haitawahi kukudhuru ndoto hiyo. Umeona yanayokuhuzunisha, umeona yanayokushtua, unaona yasiyokufurahisha, lakini ukifata mwongozo huu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, mara tatu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la nne usimhadithie mtu, haitawahi kukudhuru, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni mwongozo mzuri, si mwongozo mzuri? Bila shaka, kwa sababu wewe ikiwa umeona kitu kitakachokudhuru kisha kwambia Mtume ukifanya hivi haitakudhuru, utafanya hutafanya? Lazima ufanye ili isikudhuru. Kwa hivyo hii ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yastaidhu billahi min sharriha, e Mola niepushe na shari ya hii ndoto. Jambo la pili, yastaidhu billahi minash shaitani rajim, amomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na shari ya shaitani. A'udhu billahi min sharriha, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Jambo la pili. Mwongozo wa tatu, yadful an yasarihi thalatha, apuliza mara tatu upande wake wa kushoto. Mwongozo wa tatu. Rabi'an, alla yadhkuruha li ahad, usimweleze mtu yoyote kuhusu hii ndoto. Ikiwa hamna budi, bado waona kuna uzito na umelala na wahisi kwamba hii ya leo ni nzito niliyoona, kuna jambo la tano waweza kufanya na ni sunna. Khamisan, an yusalli indama yastayqidh min nawmihi wassalatu matradatun shaytan, uinuka utawadhe uswali raka mbili, na hiyo itamfukuza shetani. Kwa hivyo hadithi hii au zimekusanya mwongozo kadhaa, hadithi zote zimekusanywa, ulama wakapata mwongozo tano ya ndoto mbaya. Muombe Allah kuepusha na shari ya hiyo ndoto mbaya uliyoona katika usingizi. La pili, muombe Allah kuepusha na shari ya shetani. La tatu, wapuliza mara tatu upande wa kushoto. La nne, usimhadithie mtu yoyote, na ikiwezekana jambo la tano, utawadhe uswali raka mbili. Fa innaha lan tadhurru, haitawahi kukudhuru. Hii ndo mwongozo wa ndoto mbaya. Ama jambo ambalo ulikuwa ukifikiria mchana umeliwaza sana mpaka usiku, bado umewaza, bado umelala, lakini akili bado ya shughuli yafanya kazi, ukaota, hakuna mwongozo tuliopewa. Aina ya pili ya ndoto. Aina ya tatu ya ndoto ni bishara ulioona katika usingizi. Hii pia ina mwongozo wake. Ama yale ambao watakana ufanye unapoona ndoto ni kwamba usimhadithie mtu yoyote, usimhadithie mtu yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kuhusiana na hii ndoto ya khairi yenye kukufurahisha. Usimweleze mtu yoyote isipokuwa yule ambaye wajua kwamba yuwakupenda na atafurahia jambo lako. Ndipo Nabillahi Yaqub alayhi salam alimwambia mwanaye Nabillahi Yusuf, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, usiwaeleze ndugu zako watakufanyia vitimbi ukiwaeleza ndoto yako. Ndipo ulama wakasema inna ru'ya, hii ndoto, taqa'u ala ma tu'bar, hutokezea vile ilivyofasiriwa, hasatan ikipatikana kutoka mtu ambaye aliyesoma na yuwafahamu. Japokuwa yule aliyesoma na yuwafasiri ndoto yuwaweza kupata na yuwaweza kufanya nini? Kukosa, akaweza kukosea. Lakini mtu ambaye alikuwa watu ambao hawakosei katika kufasiri ndoto ni mitume wa Mwenyezi Mungu, na vile ilivyofasiriwa ndo huwa.
ikiwa imetoka kutoka mitume Mwenyezi Mungu. Nabillahi Yaqub akamwambia, mwanangu, usiwaeleze ndugu zako, kwa sababu watajua maana ya hii ndoto, na wakijua watakuwekea vitimbi na watajaribu kukudhuru. Na hawa ndugu zake Nabillahi Yusuf, kabla hata hawajajua hii ndoto, walimdhuru hawakumdhuru? Lau wangejua wangefanya nini? Wangefanya makubwa zaidi. Ulama wakasema, ukiona yanayokufurahisha katika usingizi ni bishara, mambo mazuri, usiwaeleze watu, usiwaeleze watu, waeleze wale ambao wanaokujali, wanaokupenda, wanaofurahia maendeleo yako, na pia wanaohifadhi siri zako. Aweza kuwa mtu ya kujali ya kupenda, lakini hajui kuweka siri. Umesikia ameota nini? La, awe ni mtu mwenye hikma, mtu ambaye hujua kuchunga siri. Hii ndio mwongozo wa msingi kutoka Qur'an katika ndoto nzuri. Watukufu wa Islam, hii ndoto, nukta nyingine muhimu, ndoto hufasiriwa kwa njia mbili. Ndoto hufasiriwa kwa njia mbili. Amekuja mtu amesema nimeota jambo fulani, na huyu mwenye kufasiri Allah amempatia elimu, ataifasiri kwa njia mbili. Na je, wapo watu ambao wanaweza kufasiri ndoto kando na mitume? Ni aina ya ilmu ambayo Allah hujalia watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaruhusu baadhi ya masahaba waeleze maana ya ndoto hiyo. Ingekuwa haifai ni hasa kwa mitume, mtume hangemruhusu mtu yoyote kufasiri. Na ushahidi ipo, dalili ipo. Siku moja kama ilivyokuwa ada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya salati alfajr aliwaelekea watu, kisha akauliza, man raa minkum ru'a, nani kati yenu aliota kitu aweza ataka nimweleze? Akainuka sahabi mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi kuna ndoto nimeota, nataka unifasirie. Akamwambia, nimeota kadha wa kadha wa kadha. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa amekaa pale, akasema, ya Rasulullah, naomba unipe ruhusa mimi nimfasirie hii ndoto, naomba unipe ruhusa nifasiri hii ndoto. Ulama wakasema ingekuwa ni makosa kufasiri ndoto kwa mtu asiyekuwa mtume, Abu Bakar hangeuliza. Sijui kama tuelewana. Kisha ar-Rasul akamwambia marhaba, fasiri. Ulama wakasema ingekuwa haifai mtu kufasiri ndoto kando ya mtume, ar-Rasul hangemruhusu. Madamu amemruhusu, hadha iqrar. Sasa imefahamika, sio? Abu Bakar radhiallahu anhu akaifasiri hiyo ndoto, akamwambia vile ulivyoota maana yake ni kadha wa kadha wa kadha. Akarudia kumuuliza mtume, ya Rasulullah, nimepata? Ar-Rasul akamwambia baadhi umepata, baadhi umekosa. Hasa hapa tupata faida mbili ya msingi. Faida ya kwanza ni kwamba kupitia mafundisho hii au hadithi hii au kisa hii, asiyekuwa mtume ikiwa Allah amempatia ujuzi yaruhusiwa kufasiri maana ya ndoto. Kwa hivyo si bid'a wala si makruh wala si haram. Sijui kama tuelewana. Madamu ana elimu hiyo ya kufasiri ndoto. Faida ya pili tukapata ni kwamba yule mwenye kufasiri maadamu si mtume yuweza kukosea katika tafsiri yake, haimaanishi amepata moja kwa moja. Maadamu Abu Bakar hakuna mtu aliyekuwa na elimu na takwa kumshinda katika ummatu Muhammad, aambiwa wewe baadhi umepata baadhi umekosa, ndio itakuwa mtu kutoka Burundi hapa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sijui kama tuelewana. Kwa nini nasema nukta hii? Kuna watu ambao wana elimu ya kufasiri ndoto, hasa watu wakiwaendea, nimeota jambo fulani, nieleze maana yake. Yule mtu akifasiriwa yuachukua moja kwa moja kama ni wahi itatokezea. Ni makosa, kwa sababu huyu yuweza kukupatia ikawa sawa na akapata, na yuweza kukosea. Kwa hivyo jua hii tafsiri yake si mia moja kwa moja. Sijui kama imefahamika. Na kwa bahati mbaya wametokezea watu ambao wamejipa kazi ya kufasiri ndoto.
Bali imetokezea barnamij katika television katika nchi za Kiarabu live, kama vile program ya kuuliza maswali na fatwa. Wametokezea watu ambao waliokaa kwa TV wapiga simu, nimeota kadha wa kadha, nieleze maana yake. Ambia maana yake ni kadha wa kadha wa kadha. Sasa wako watu wa sawa na wako watu wa makosa. Katika watu wa sawa ambao zamani watu walikuwa wakipiga TV, alikuwa ni msomi wa fasiri, na ukienda kwa YouTube utapata program zake. Ni msomi mmoja alikuwa Saudia, Dr. Muhammad Ali Ash-Shingiti.
نسأل الله أن يرحمه رحمة واسعة.
Naam, Muhammad Ali Ash-Shinqiti alikuwa na live TV program na ni msomi mkubwa wa Qur'ani na tafsiri, na nilibahatika kumuona nikiwa Makka, na nilibahatika kuhudhuria kumuona Makka katika masjid ya Sheikh Muhammad Al-Muhaisni
اللهم عزيزية.
Azizia, Sheikh Ajua, na nikabahatika kuhudhuria darsa yake katika masjid alikuwa akitoa darsa iliyokuwa Jidda, Hayya Nasim, Masjid Khadija Baghlaf.
نعم.
Shekhe huyo Allah alimpatia elimu ya kufasiri ndoto, lakini hivyo hivyo huyu shekhe yuweza kupata na yuweza kukosa. Maadamu Abu Bakar radhiyallahu anhu arda alipata baadhi ya tafsiri na alikosea, ndo itakuwa mwingine. Nafikiri imefahamika nukta hii. Na wametokezea watu waongo, kadhabin, dajjalin,
الله المستعان.
ambao wanaojitokeza kwamba wao hufasiri ndoto. Watu wakapiga simu, baadaye wakajulikana kwamba hawa wanafanya kazi ya sihri ya uchawi, waliyadhu billah.
نعم.
Kwa hivyo jambo hili nafikiri limefahamika katika kufasiri ndoto. Si kila mmoja anayefasiri ndoto yastahiki kufasiri ndoto. Na la pili, wenye kufasiri ndoto ambao wanaostahiki kufasiri si kwamba atapata 100%. Baadhi waweza kupata na baadhi waweza kukosa. Nafikiri nukta hili imefahamika. Sasa nije katika nukta ya tatu muhimu kuhusiana na kufasiri ndoto. Ndoto hufasiriwa kwa njia mbili. Hufasiriwa kwa njia ngapi?
Mbili.
Njia mbili, kwa ushahidi wa Qur'ani. Nabillahi Yusuf alayhi salam alipoingia ama alipoingizwa gerezani ndani ya jela, alionekana kwamba ni mtu mwema. Inna naraka minal muhsinin. Wawili wakaota kwa ushahidi wa Qur'an. Mmoja alipoota akasema, qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min nabbina bitawili. Wa kwanza akasema, mimi nimeota natengeneza pombe, a'sir khamra, nimepata matunda naifinya na kuisaga. Saga ni blender, lakini walikuwa wakiifinya mpaka maji ikitoka, wakitengeneza vinywaji vya pombe. Waqala al-akhar, na wa pili akasema, inni arani, mimi nimeotesha nikajiona mimi mwenyewe, ahmilu fawqa ra'si khubza, nimeweka mkate juu ya kichwa changu, takulu at-tayru min, na ndege wanakuja kula kutoka mkate hiyo. Nabina bitawili, hebu tueleze maana yake na tafsiri yake. Tawil bi maana tafsiri, tufasirie maana hii ndoto. Akamwambia wa kwanza, ya sahibai sijn amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fayuslabu fatakulu at-tayru min ra'si. Ama wewe mwenye kutengeneza pombe, tafsiri yake ni kwamba ndoto yako ni vile vile ilivyokuja, utakuwa ni mwenye kutengeneza pombe na pia utakuwa ni mwenye kufanyia kazi mtu ambaye yanywa pombe, na kazi yako itakuwa ni kutengeneza vinywaji vya pombe. Wa amma al-akhar, ama wewe, tafsiri yake wewe unaibeba mkate juu ya kichwa na ndege wanakula, tafsiri yako si hivyo hivyo ulivyoota, ina maana ya ndani.
Ama huyu ndoto yake vile alivyoota itakuwa hivyo hivyo. Ama wewe vile ulivyoota ina maana ya ndani. Maana yake ni kwamba fayuslab, utakuwa ni mwenye kuuawa na utasulubiwa na kichwa chako kitakatwa, na hiyo kichwa chako itatoa ubongo. Mwajua ubongo ndani, sio? Na itamwaika, fatakulu tayru min rasi, ndege watakuja kula katika kichwa chako baada ya kufa. Maana ya ndani. Ulama wakasema tafsiri ya ndoto, mwenye kufasiri ana njia mbili ya kufasiri. Imma yule aliyeota atakuwa ni mwenye kuota vile vile ilivyokuwa, au aina ya pili au hali ya pili, kile alichokiota ina maana ya ndani, ni siri ya ndani yataka kufasiriwa. Kwa hivyo ndoto ni hali mbili, ima ulichoota itatokezea hivyo hivyo, ama ina maana ya ndani ambayo yule aliyekuwa na elimu ya kufasiri iweze kukufasiria. Nafikiri imefahamika. Naomba nimalize kwa nukta muhimu moja muhimu sana kwa sababu ya wakati. Kuna watu wanaota mambo mazuri mpaka katika ndoto wanamuota Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameeleza akasema, man raani fil manami faqad raani fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Je, waweza kumuota Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika usingizi?
الله عليه وسلم.
Naam, waweza kumuota. Kisha aeleza Mtume wa Mwenyezi Mungu, man raani fil manami faqad raani, anayeniona mimi katika usingizi basi ameniona. Fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, kwa hakika shaytani haezi kuja kwa sura zangu katika usingizi.
الشيطان عليه الصلاة والسلام.
Hasa twaweza kumwota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na namuomba Allah tujalie.
يا رب يا رب
Mimi wallahi sijawahi, lakini natamani.
يا رب.
Kuna mmoja alimjia shekha akasema, natamani nimuote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekha akamwambia, watakaje? Asema, nipe mwongozo nifanyeje? Shekha akamwambia, sawa, mchana mzima usinywe maji
الله المستعان.
na ule chumvi nyingi, na ule chumvi nyingi.
Nyingi.
Huyu kilipofika asubuhi akasema, naam, nataka kumwota Mtume, sinywi maji, chumvi chwa chungu, ataka kunywa maji, ambia usinywe, ataka kumwota Mtume usinywe.
Sallam.
Akang'ang'ana ale chumvi na huku hanywi maji, ale chumvi na huku hanywi maji, hali nzito siku nzima.
الله المستعان.
Akalala usiku. Asubuhi akamjia Sheikh, Sheikh, nimeota. Akamuuliza, umeota nini? Asema, nimeota naogelea na kunywa maji sana.
الله
Akamwambia, kwa sababu ulikuwa wafikiria maji mchana mzima. Kwa hivyo ukitaka kumwota Mtume mfikirie sana na umswalie sana na ushikamane na sunna zake.
صلى الله.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Mwenyezi Mungu atujalie.
اللهم آمين يا رب.
Masahaba ridwanullahi alayhim walimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Alimjia mmoja katika at-tabi'in. At-tabi'in ni watu ambao waliona masahaba lakini hawakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Generation iliyokuja baada ya masahaba. Ibn Abbas radhiyallahu anhu alijiwa na mtu maratan wahida au maratan wahid raa wa wasafa li Ibn Abbas. Akaambia, nimemwota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
الله عليه وسلم.
Akamwambia, hebu nieleze umemwonaje katika usingizi? Akamweleza sifa yake ni kadha na kadha kadha. Akamwambia, la, lam ta'dil, si yeye, si yeye. Hasa maneno ya Mtume anaposema unaniota mimi, waweza kuniona katika usingizi, na ukiniona ujue kwamba ni mimi.
Maana yake ni kwamba ukiniona mimi katika sura zangu vile vile nilivyoumbwa na Allah, basi ujue ni mimi, kwa sababu shetani hawezi kuja katika sura zangu. Lakini shetani yaweza kuja katika sura za mtu akajifanya ndo mtume, ili hali si mtume. Na wewe ukaamka ukasema nimemwota nani? Mtume, kama vile alivyofanya huyu, sio? Akamjia sahabi Ibn Abbas akasema nimemwota. Akamwambia hebu nieleze sifa zake. Ibn Abbas amjua, amemwona. Akamwambia yuko hivi na hivi, akamwambia si. Mwingine akamjia Ibn Sirin akasema inni raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ibn Sirin akamwambia sifli alladhi raaita, nisifie vile ulivyomuona na uso wake na maumbile yake. Akasema fa in wasafa lahu sifatan la ya'rifuha qala lahu lam tara, akimweleza sifa ambazo si sifa za mtume basi siye. Ukimwona mtu mwenye madevu mnono akasema mimi ndo Mtume Muhammad, siye, kwa sababu mtume hakuwa mnono. Hasa kwa yule ambaye anayesema atamuona mtume ama amemwona mtume katika usingizi, ili ujue kwamba ni mtume, angalia kama ana sifa hizi. Na sifa hizi ulama wanatutajia, wa idha raaitahu sallallahu alayhi wasallam wa raaita sha'rahu al-aswad, nywele zake zilikuwa ni nyeusi. Ukimwona mtu nywele nyeupe nyingi, si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idha wajada shayban fahuwa basit fi mufaraqa ar-ra's wal, ukiona akiwa na nyele nyeupe, si nyele nyeupe iliyokusanyika sehemu moja, labda mbali mbali, nyele nyeupe iliyotawanyika. Sijui kama tumeelewana. Na pia katika madevu yake alikuwa na nyele zilizotawanyika. Masahaba walizihesabu, ana nyele ngapi nyeupe? Wakahesabu wakaona na nyele nyeupe 21. Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walihiyatuhu tamla ma baina mankibay, na alikuwa na madevu makubwa. Usione mtu ana madevu madogo kama yangu ukasema nimemwota mtume. La, alikuwa na madevu ambayo inaifika mpaka bega. Sijui kama inafahamika. Akasema ulama wanasema wajhu abyadun au musharrabun bilhumr, alikuwa na uso mweupe na uso wake ilikuwa na mwekundu mwekundu kidogo. Uso wake ilikuwa ni mweupe na ilikuwa na ana uwekundu kidogo katika uso wake. Ainahu wasi'atani, na macho yake ilikuwa ni makubwa mapana. Sasa wewe ukiota mtu kama mchina hivi akasema ni mtume, mwambie wewe muongo, sivyo? Ainahu wasi'atani, macho yake yalikuwa ni mapana sallallahu alayhi wasallam. Shadidata as-sawadi fi shiddati al-bayad, na ilikuwa sehemu nyeupe, ilikuwa sifa macho yake tulipewa sifa tatu au sifa nne. Alikuwa na macho yalikuwa pana sallallahu alaihi wasallam, na sehemu hii ya nyeupe ilikuwa ni nyeupe kupita kiasi, na sehemu hii ya nyeusi ilikuwa ni nyeusi kupita kiasi. Usije ukaota mtu ana macho ya blue ukasema ni mtume, si mtume huyo.
Umeona Messi?
Hati amemwona Messi.
Umeona mtu.
Ama ukaona mtu macho mekundu kama mtu aliyevuta bangi, si mtume. Macho mapana meupe na sehemu ya nyeusi ni nyeusi kupita kiasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu aridhu ma baina almankibain, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kifua na mabega yalikuwa pana. Ukimwona mtu mwembamba hivi si mtume, alikuwa na nguvu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi hivi ndo sifa ambazo alikuwa nazo. Ukimwona ikiwa mtume amekuja katika usingizi na sifa hizi, basi huyo ndo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akija kwa sura ya mwingine kando na sifa hizi, Ibn Abbas alimwambia hapo umegonga sipo, lam ta'dil, haijakuwa. Ibn Sirin akija mtu nimemwota mtume, anamwambia sifli, nieleze sifa zake.
Kadha wa kadha, akaambia hivi sivyo, hivi ndivyo, ndo umemwota kweli, ni yeye. Allah tujalie, Allah tujalie tumuote Mtume Muhammad, Allah tujalie tumuote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma
Kuna baadhi ya watu wameichukulia ndoto kama jambo ambalo halina maana. Ndoto ina maana, na kuna watu ambao wameichukulia ndoto kwa uzito kupita kiasi alivyotaka Mwenyezi Mungu. Kuna ifrad na tafrid, kuna ghulu wal jafa, lakini sisi ummatun wasata,
وكذلك
wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Sisi hatuvuki mipaka, hatupingi kupita kiasi wala hatuungi mkono kupita kiasi. Hasa kuna watu hawaamini mambo ya ndoto, hakuna, hii ni mambo, lakini Ar-Rasul amesema. Na kuna watu wamefanya ndoto ndo kila kitu, mpaka mtu akiota jambo lazima afuate kama vile wahi ilivyokuja, bali wakafanya kwamba masadiri tashri' miongoni mwao ni arruya, waliyadhu billah, waliyadhu billah.
والله
Sisi masadiri tashri' tunapopata sheria ya Mwenyezi, tunapofuata sheria ya Mwenyezi Mungu, imma ni tuna mwongozo. Kuna ya kwanza ni Al-Qur'an, kisha ya pili ni As-Sunna wal Hadith, al-Ijma', kisha ya nne ni al-Qiyas, kisha baadaye zinakuja ala hasabu al-madhahib, qawlu sahaba, maneno ya masahaba na wengine. Sasa hizi ndio mwongozo. Ukiona Qur'ani imesema hivi tufuate, Sunna imesema hivi tufuate, ijma' ulama umma wamekubaliana tufuate, qiyas ulama wamepima hii na vile wakasema hii basi sawa tutafuata. Mathalan katika mambo ambayo hayajatajwa katika Qur'ani ni nini? Ni maina ya madawa ya kulevya yaliyokuwa sasa. Qur'ani imetaja khamr, sio? Na khamr tumekatajwa kwa sababu kuna illa ya sakra, mtu huwa sakran, sio? Sasa hii illa ya ulevi ikipatikana katika jambo lolote, basi hukumu inakuwa ni moja. Hii hujulikana kama qiyas, amezikisia. Hasa mfano bangi haijatajwa katika Qur'ani, cocaine, mshasikia cocaine? Cocaine na heroin hazijatajwa katika Qur'ani, lakini kwa sababu bangi na haya yana sifa ya ulevi, ulama wanasema hukumu ni moja. Hii hujulikana kama qiyas. Baadhi ya watu wakwambia, kwani bangi imekatazwa wapi kwa Qur'an? Haijakatazwa, hatuna aya iliyokataza, lakini tumekatazwa khamri, na khamri imekatazwa kwa sababu ya ulevi, na ulevi hii ikipatikana kokote haifai. Sijui kama imefanya. Hasa hii hujulikana kama qiyas. Hasa sisi kama Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa, tunapopata sheria ya Mwenyezi Mungu tuna mwongozo. Ukiombe hii yafaa ama haifai, turudia Qur'an, la sivyo turudia Sunna. Hatujapata katika hizi mbili, turudia ijma' al-ulama, la sivyo tuangalia qiyas ulama walivyokisi iko ama hakuna. Sijui kama tumefahamiana. Hasa wengine wakaeka katika masadiri tashri' ar-ru'ya, ndoto, kile unachoota lazima ufuate, na hii ni makosa makubwa, ni makosa makubwa. Wengine wamechukulia ndoto ni kama aya ya Qur'ani imeshuka, lazima nifuate. Na hii ndoto tumesema si yote ni kutoka Mwenyezi Mungu, nyingine ni kutoka nani?
شيطان.
Sasa utafata vipi? Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo hii ni tambihi nimependelea kumalizia, na namwomba Allah atuwafikie, na namshukuru Allah kwa miaka 5 nimetaka kuzungumzia hii mambo.
جزاك الله خير.
Leo Allah ameniwafikia katika msikiti huu, na ameniwafikia katika nchi hii, na ameniwafikia katika hudhuri hii, na namwomba Allah nitakabalie na nitunufaishe kwa yale aliyosema, yale tuliyosema.
موفق موفق. جزاك اللهم امين. اللهم
Nilisema maudhui ni nzito, lakini nafikiri tumeifahamu na ni pana, nafikiri sio?
خففيش كبش. نعم جزاك
Nawashukuru kwa subra yenu kwa kukaa, najua ilikuwa ni ndefu, na namwomba Allah niwafikie, na kile kilichosema cha sawa ni taufiki ya Allah, na kama ni makosa ni kutoka nafsi yangu na shaitan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
جزاك الله خير.